Yani low, kwenye low block. Low block is compact na inapobidi ndani ya box ni man to man. So hauwezi kumwacha kwa sababu huyu ni Doumbia, hapana. Doumbia sisi tulimwona kama mchezaji wa kawaida kabisa, kwa hiyo hakukuwa na pressure. Ah, Doumbia yupo, hapana. Wana Doumbia na sisi tuna Maabadi, ndio maana walikuwa Maabadi akipata mpira wanakwenda wachezaji wa Simba watatu. Kwa hiyo tulikuwa na balance ya namna hiyo, hatukufocus kwa mchezaji mmoja mmoja. Yes, haikuwa title kwenye mazoezi yetu.
Shukrani sana.
Salama kabisa.
Pole kwa matokeo.
Shukran sana.
Tulishuhudia mchezo namna ambavyo ulianza kwa timu yako kuonyesha nidhamu ya ulinzi wakiheshimu Simba, lakini kadri ya mchezo unavyozidi kwenda tuliona ukaanza kubadilika, na kipindi cha pili mkaruhusu bao. Pengine tuanzie hapo kwa kipindi cha kwanza, nini ilikuwa siri mpaka mkaenda mapumziko mkiwa hamjaruhusu bao lolote na hali ikabadilika kipindi cha pili?
Yeah, kwanza nawashukuru nawapongeza Simba kwa ushindi, lakini nawapongeza sana vijana wangu. Though tumeruhusu goli moja, ni more of individual mistake, lakini tactically as a team tumeona timu yetu sasa imeanza kuwa na nidhamu ambayo tunaitafuta, hasa nidhamu ya ulinzi as a team. Tunaanza kuona timu wana hold katikati vizuri, wanakuwa compact. The only thing ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi zaidi sasa, tukishapata mpira tunafanya nini pale tulikuwa na miguu michache kwenda mbele. Nadhani ndio kazi kubwa ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi kuelekea michezo nayo inayokuja. Lakini tactically defending tunakwenda vizuri. Kufungwa goli, unajua ukikosa ili goli lipatikane lazima mchezaji mmoja afanye nini? Afanye makosa. Haikuwa kosa la kitimu ile, ni mchezaji mmoja alifanya mistake, so it's easy to correct. Unaongea naye na kumfanyia mazoezi kidogo ili apunguze mistakes za namna hiyo, na mistakes za mpira hazitakaa ziishe, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa nini? Mchezo wa makosa. So good game, hongera sana Simba. Kufanya uchambuzi kidogo kwa timu pinzani. So tulimstudy Simba the way anavyocheza, tukajua hao jamaa wanacheza mipira ya haraka, lakini wakitumia mabeki wao kupeleka mipira pembeni pembeni ili iweze kupiga cross. Sasa ilikuwa ni rahisi kuja na mpango namna gani ya kuwakabili. Kitu ambacho hakijafanya vizuri kwetu sana ni namna gani sasa sisi tuna execute mpango wetu. Yeah.
Na kwa namna ambavyo Simba alikuwa akicheza ni mshambuliaji wao kwa maana ya Doumbia alikuwa ni kama